Bwana msanii Baba Levo na mtangazaji wa Wasafi FM anadai kwamba mwanamuziki Harmonize ameweza kumshambulia. Sasa Baba Levo ameweza kutoa taarifa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story kusema kwamba yeye ameweza kushambuliwa na Harmonize. Pamoja na kutoa taarifa hiyo, Baba Levo hajaweka wazi sababu ya kushambuliwa na mwanamuziki Harmonize, lakini kitu ambacho Baba Levo amekifanya ni kwamba ametoa taarifa kwa watu kwamba ameweza kushambuliwa na Harmonize. Sasa kitu ambacho kinasemekana kwamba jana usiku Baba Levo aliweza kushambuliwa na Harmonize, na Baba Levo kupitia story yake alisema kwamba imekuwa bahati mbaya sana kwangu usiku huu Harmonize amenishambulia. Sasa ukiachana na hapo, Baba Levo alisema kwamba naamini Mungu atasaidia, nashukuru kukayafanya yote mbele ya kamera. Kwa hiyo tukio ambapo linatokea kwa jinsi ambavyo Baba Yes, unafahamu kwamba jana ilikuwa ni siku ambayo familia Lamata Village, nikimaanisha director Lamata alikuwa na jambo lake pale Ocean Road katika ile hospitali, walikuwa na fanya kongamano la kuweza kuchangia damu kwa wagonjwa, lakini pia wameweza kuwatembelea wagonjwa ambao wamekuwa wakisumbuliwa na maradhi mbalimbali. Kulikuwa kuna watu mashuhuri, tumeona pale Lamata mwenyewe, Harmonize, alikuwepo Kajala, Manara, lakini pia alikuwepo Dola na wasanii kadhaa ambao wanaunda kundi la Lamata Village ambao wapo katika tamthilia tofauti tofauti kubwa hapa Tanzania. Sasa kuna kitu ambacho kiliweza kutokea baina ya watu wawili mashuhuri hapa, namzungumzia Harmonize pamoja na Haji Sunday Manara. Kuna wakati ambapo Harmonize anafika na gari pale akawa anamuita Haji Manara, and then Haji Manara akaenda pale kwa Harmonize wakawa wanapiga story, and then waandishi wa habari kama kawaida yetu tukatokea pale kuweza kujua, tukapiga nao story. Moja kati ya kitu ambacho tuliweza kupiga nacho story, kwa sababu tumemzoea Haji Sunday Manara mara kwa mara yuko na Diamond, na watu walikizania kwamba hawa watu wawili wako na utofauti kiasi kwamba ambapo kuna siku ambapo Harmonize kwa jinsi ambavyo Haji Sunday Manara alisema kwamba wakati ambapo alikuwa na press, wakati akimtambulisha mke wake ambaye mke wake sasa hivi Zailisa kama yeye ndo manager. Kwa hiyo kuna kitu ambacho alizungumzia kwamba amekuwa akiwaalika Harmonize pamoja na Alikiba katika matukio yake, lakini mwisho wa siku atokee, lakini Diamond akimpa taarifa anafika pamoja. So watu wakizani kwamba huenda Haji Sunday Manara pamoja na Harmonize hawana maelewano mazuri kiasi kwamba ilipelekea baadhi ya watu kusema kwamba Diamond ni familia ya Manara na Manara ni familia ya Diamond. Sasa moja kati ya kitu ambacho kiliweza kutokea hapo jana ni kwamba moja ya swali ambalo aliulizwa Haji Sunday Manara kwamba ana urafiki na Harmonize, na kitu ambacho walichomwambia tena ni kwamba watu wanafahamu kwamba Haji Sunday Manara ana bifu na Harmonize, lakini kitu ambacho Haji Sunday Manara alikikanusha akisema kwamba yeye hana bifu na Harmonize, Diamond ni rafiki yake. Kwa hiyo Diamond anaweza kukutana na Harmonize na akasalimiana vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye alichosema ni hicho kwamba Harmonize ana bifu naye, lakini Harmonize na Diamond ni marafiki, yani yeye na Diamond ni marafiki. Sasa Harmonize akasema kwamba yeye kwa Diamond sio adui, ni kaka yake. Kwa hiyo ndio kitu ambacho watu wameweza kukitoka nacho ni kwamba Harmonize mwenyewe amesema kwamba Diamond sio adui yake kama watu wanavyodhani kwamba hawa watu wawili wako na bifu. Kwa hiyo yeye kitu ambacho Harmonize amesema kwamba Diamond sio adui yake, bali Diamond ni ndugu yake, kwa sababu tunafahamu kwamba aliyemtambulisha Harmonize katika game ni Diamond Platnumz, wakati ambapo Harmonize alikuwa msanii under WCB Wasafi. Kwa hiyo sasa hivi anajitegemea na ni moja kati ya wasanii ambaye inasemekana kama sio kama inasemekana kwamba inaeleweka kwamba Harmonize ndiyo msanii ambaye amekuwa akimchallenge Diamond, ikimaanisha katika kimziki mtu ambaye amekuwa akimuumiza Diamond kichwa basi ni Harmonize, kwa jinsi ambavyo watu wamekuwa wakiwashindanisha mara kadhaa kadhaa, kwa sababu tulikuwa tunafahamu kwamba Alikiba ni mtu ambaye alikuwa akishindanishwa sana na Diamond, lakini baadaye game ilivyochange Harmonize kuweza kujitegemea binafsi kimziki, ndipo ambapo Watu wakabadilisha upepo, si unajua binadamu bwana, tukabadili upepo tukaanza kumshindanisha Harmonize pamoja na Diamond kwamba ni watu ambao wamekuwa wakichuana na vikali na baadhi ya maneno ambao wamekuwa wakitupiana, si unajua kuchangamsha game. Lakini Alikiba ni moja kati ya wasanii ambayo ndio ambaye anasemekana ndiye msanii ambaye amekuwa akichuana sana na Diamond. Tumeona kasa tunaona katika wakati ambapo Diamond ameachia ngoma yake Matikiti, lakini Alikiba akiachia ngoma akishirikishwa katika ngoma ya Nandy Da, baadaye akaja kumwambia Nandy kwamba umeangusha matikiti ya watu. Ni utani ambao umekuwa ukichangamsha game. Kwa hiyo by the way ni vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea. Hata Harmonize pia juzi tumeona Diamond alitangaza kwamba nyumbani kwake kumeweza kuingiliwa na popo mlangoni. Wakati anarudi aliweza kumkuta popo mlangoni mwake. Kwa hiyo na Harmonize akaja kujiita yeye kwamba ndio popo bawa, kwamba akikufata usipomtangaza basi anakurejea. Kwa hiyo kikubwa alichompa big up kwamba amemtangaza kwa sababu mara kwanza amemfuata amemtangaza, kwa hiyo kumrejea ni ngumu sana. Kwa hiyo yeye anaitwa mzee wa popo. Yes, ni mambo ambayo yamekuwa yakitokea baina ya wasanii wa Tanzania hapa ili kuweza kusherehesha game. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuzungumziwa sana ni pale ambapo Harmonize ameweza kukiri kwamba Diamond sio adui, ni kaka yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilivyotokea hapo jana katika hafla ya Ocean Road pale, nikimaanisha kwamba Lamata alikuwa na donation yake kuweza kusaidia watu kuchangia damu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vikitokea sana, na moja kati ya kitu ambacho kiliweza kutokea pale bwana, wakati ambapo Harmonize anaingia, tunafahamu kwamba Kajala ni moja kati ya wasanii ambaye amekuwa akihusika katika tamthilia nyingi ambazo Lamata amekuwa akiziandaa. Kwa hiyo ukizungumzia Lamata basi pia anazungumzia familia yake, hapa anazungumzia Kajala. Kwa hiyo Kajala naye alikuwepo pale. Tumeona wakati ambapo Harmonize anafika, watu vibe kama lote, tunajua msanii mkubwa Harmonize ametinga pale, Kajala pembeni yuko anaimba vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viliweza kutokea jana vikubwa sana, viliweza kusimamisha nchi. Lakini by the way kuna tukio ambalo lilikuja kutokea ni msiba. Kwa hiyo familia ya marehemu Buriani Edward Ngolai Lowassa, poleni kwa msiba. Lakini kikubwa ambacho nilikuwa na nikuletea ni kwamba jana kuna kitu ambacho kilitokea ambacho kimeweza kuweka utofauti na watu ambavyo walikuwa wakidhania kwamba huenda hawa watu wawili wako tofauti kabisa, lakini kwa jinsi ambavyo msanii Harmonize ameweza kuweka ukweli wake kwamba Diamond si adui yake bali ni kaka yake. Kwa hiyo kwa dhahiri kwamba Harmonize anamheshimu Diamond kama kaka yake. Na Haji Sunday Manara kuna kitu ambacho alisema kwamba Harmonize yeye si adui yake kama watu wanavyodhania kwamba Harmonize ni mdogo wake na amekuwa akisapotiana. Kwa hiyo watu ambao wanadhani kwamba Harmonize na Haji Sunday Manara ni maadui, basi wamekosea kwamba hawa ni watu wawili ambao wanasapotiana kwa jinsi ambavyo wao wamesema kwamba hawa watu wawili ni watu ambao wamekuwa wanasapotiana. Kwa hiyo tunaheshimu kila ambacho wameweza kuzungumza, lakini pia tunaheshimu kwa kila ambacho Harmonize amesema kwamba Diamond ni kaka yake na sio adui yake. Kwa hiyo mimi naitwa African Voice, nilikuwa nakuletea update kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimetokea hapo jana, kwamba Harmonize ameweza kutamka rasmi kwamba Diamond sio adui yake, Diamond ni kaka yake. Lakini pia Haji Sunday Manara anakuambia hana uadui wowote ama hana ubaya wowote na Harmonize, rafiki yake ni Diamond, Harmonize pia ni rafiki yake. Mimi naitwa African Voice, wakili wa habari kutoka mahakama ya habari hapa Tanzania. Kufikia hapa sina ziada. I'm signing out. Bye bye.